Siku ya Juni 20, 2024, mzee wa Machakani MwAnA kWeTu ilimalizika kwa kupata wageni watatu nyumbani kwake, ambapo wageni wawili wa mwisho walikuwa ni vijana wawili waliofika kuomba hisani ya kuhifadhi mbuzi zao tatu za shughuli yao maalum iliyotarajiwa kufanyika siku zilizofuata. Hapo MwAnA kWeTu aliwakirimu. MwAnA kWeTu aliufunga mlango wake vizuri, huku sauti ya ndege, kimala nzoka, popo, mbuzi, kondoo wake na upepo uvumao zikimfariji MwAnA kWeTu kwa usiku huo hapa Malia. MwAnA kWeTu akaenda kuoga na baadaye alipomaliza kuuchapa usingizi mzito. Majira ya saa 11 na dakika 6 ya asubuhi ya Juni 21, 2024, MwAnA kWeTu aliamka na alisali kidogo, alafu akachukua simu yake ya kiganjani na kuiparaza kidogo na kutembelea ukurasa wa Facebook wa ndugu yake mmoja anayeitwa Mark Peter ambaye ni mtumishi wa umma wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huku ndugu Mark Peter aliwahi kusoma na MwAnA kWeTu stashahada ya ualimu chuo cha ualimu Kasulu mwaka wa 2001 hadi mwaka wa 2003. Ukurasa wa Facebook wa Mark Peter ulipachikwa picha moja ya video ambapo MwAnA kWeTu alipoibonyeza na kuicheza ilimbeba na kumpeleka mbali sana.
Jungle life, I'm far away from nowhere. On my own, like Tarzan boy. I don't see, I play alone where I shoot across the forest, monkey business on a sunny afternoon. Jungle life, I'm living in the open. Native beat that carries on. Burning bright, I fight a blood to signal to the sky. I see the wonder, there's a message get to you.
Video hii ikiwa ni wimbo wa Tarzan Boy, wimbo wa kwanza wa mwigizaji mwenye makazi yake nchini Italia, Baltimora, wimbo wenye dakika 3 na sekunde 48. Wimbo huu uliandikwa na Morris Bez na Naim Hakti na kutolewa mwaka wa 1985 ukiwa kama wimbo wa kwanza kutoka kwa albamu ya kwanza ya Baltimora, Living in the Battleground. Wimbo huu ulibadilishwa na kutolewa tena mnamo mwaka 1993 na umerudiwa na wasanii kadhaa kwa miaka mingi. Wimbo huu una midundo ya kielektroniki na maneno rahisi kuimbika. Baltimora mara nyingi huchukuliwa kuwa ni mwimbaji wa ajabu kutokana na mafanikio walioyapata wakiwa na wimbo huu. Video ya muziki ya wimbo huu ina mshiriki mkuu wa maonyesho ya bendi anayefahamika kama Jimmy McSherry, ambaye kulingana na vyanzo vingine hakuimba wimbo huu bali alipatanisha maneno ya wimbo huu kwa kuigiza kwa kuchezesha midomo tu. Msikilizaji wangu, na kuomba ufahamu kuwa kwa hakika wimbo huu wa Tarzan Boy sio wimbo wa mchezo, maana umetumika katika kusindikiza michezo kadhaa ya viwanjani, umetumika katika vipindi kadhaa vya redio na runinga, umetumika katika filamu kadhaa kama vile Teenagers Mutant Ninja Turtle ya tatu ya mwaka 1993.
Come on. Hey! Come on, yeah. Both of you. Yeah. Come on. Gotta get back. Time to go. Come on, you party animals. I know. Yeah. Okay, come on. Get it together. Just wanted to give you guys a nice peek at the future. All right?
Bet you guys feel lucky to be going back, right?
Yeah?
Yeah.
Feel lucky we're going back.
Beverly Hills Ninja ya mwaka 1997,
Na also, wir haben die Schlangengrube erreicht. Joy? Joy! Du bist sehr schnell erschöpft, mein Junge. Oh je, mein kurzes Schwert.
Hey, klasse! Ja, gut so, großer Meister! Ja! Mr. Dojo ist der Herrscher der Lüfte. Na los, spring endlich! Keine Angst! Ja! Na los! Ja!
kisha kurejewa katika A Million Ways to Die in the West ya mwaka 2014. Pia toleo la Kituruki na Kijerumani lililopewa jina New Tours na pia kutumika kwa toleo la Masinono. Leo hii naye Adelardus Makwega MwAnA kWeTu akiweka historia ya kutayarisha makala ya wimbo wa Tarzan Boy kwa namna ya kipekee. Msikilizaji wangu, naomba ukumbuke hili. Miaka ya 1980 ulikuwa wakati wa muziki mchangamfu sana na taswira ya kupendeza mno, na wimbo wa Tarzan Boy wa Batumaro ni mfano bora wa nyimbo za enzi hizo za kuchezwa na kuvutia. Wimbo huu ulitolewa mwaka 1985 ukawa maarufu mno, kupendwa, kurudiwa kila mara. Maneno ya Tarzan Boy yanaibua hisia za mapenzi ya kupata uwiano kati ya maisha ya kijana na muhusika wa kubuni Tarzan ambaye anajulikana kama King of the Jungle.
So keep silence along the banks, and I will tell you one of these tales, a story as enchanting as the jungle itself. It is about pride and power and treasure, and about fangs and claws and talons. But mostly, it is about love.
MwAnA kWeTu baada ya kuyakumbuka haya akilini mwake, kichwa chake kilibebwa na mabiwi ya vitita viwili vya rejea. Mwaka 1987 nikiwa mwanafunzi wa darasa la 5D shule ya msingi Mnazi Mmoja katikati ya jiji la Dar es Salaam, darasa letu hili likiwa jirani na Mnara wa Uhuru pale kando ya ofisi ndogo ya Lumumba CCM. Siku moja nilikuwepo mimi na rafiki yangu anayefahamika kama Alexander. Tulitoka shuleni majira ya saa 8 mchana kuelekea kituo cha basi cha Mnazi Mmoja kupanda mabasi ya Temeke na baadaye kuelekea Mbagala.
Huo ulikuwa muda wa kurudi nyumbani. Tulipofika kituo hiki cha basi, wanafunzi wengi wa kike wa Kisutu Girls, yani ile shule ya zamani ikifahamika kama Dar es Salaam Girls Secondary School. Shule hii iliyopo katikati kabisa ya jiji la Dar es Salaam, jirani na soko la Kisutu au stendi ya zamani ya mabasi ya kwenda mikoani ya Mnazi Mmoja. Kati ya wanafunzi hao wa kike watatu nilikuwa na wafahamu, wawili kwa sura na majina yao, na mmoja kwa sura yake tu. Sketi za dada hawa zilikuwa na linda boksi na rangi ya damu ya mzee. Hawa dada watatu, huyu mmoja ambaye alifahamika kwa sura alikuwa binti wa Kilokole. Awali alikuwa dada mkuu, alikuwa akituongoza mapambio ya Kilokole shule ya msingi Mnazi Mmoja, ambapo siku katekista alipokuwa hafiki, Wakristo wote tulijumuika kuimba nyimbo hizo za mapambio. Tulikuwa tunaingia humo na dada huyu baadaye akafaulu na kujiunga shule ya sekondari ya Kisutu. Mabinti wawili waliosalia, mmoja alikuwa akifahamika kama Jamila Lilingani, huyu ni mzaliwa wa Mbagala, na binti watatu alikuwa ni Bernadeta Makwega, shangazi wa Mwanakwetu. Jamila Salum Lilingani, rafiki wa Bernadeta Makwega na wanasoma pamoja Kisutu, akasema, we Makwega ujambo? Mwanakwetu akajibu na kumsalimia shikamoni. Wakajibu marahaba, huku nikiwapa mkono. Binti Makwega, yani Bernadeta Makwega, akasema, mwanangu, ili shati lako mbona chafu sana, vifungo vyako vimekatika. Tukifika nyumbani nitakupa pesa ulifue na uweke vifungo kwa fundi. Sawa mwanangu? Mwanakwetu nikajibu ndio. Jamila Salum Lilingani, dada mmoja mrembo mweupe mwenye macho makubwa mwenye aibu, akawa anacheka tu. Hapo stendi Mnazi Mmoja tunangoja basi. Likaja basi aina kama lori, yani zile direct injection Isuzu yenye jina ubavuni Air Chalinze. Tukaingia ndani. Basi ile lilikuwa limejaza watu tangu posta, baadaye stesheni na hata hapo Mnazi Mmoja. Hapo ndipo wanafunzi wengi tuliingia. Safari ya kwenda Temeke ikaanza. Tukiwa basini, Bernadeta Makwega alinilipia nauli, naye Jamila Salum Lilingani alimlipia rafiki yangu Alexander, na safari kuendelea. Ndani ya basi hili walikuwa na redio kaseti, huku nyimbo nyingi zikichezwa kutoka upande alipo dereva na spika juu ya kelia za ndani zikisambaza sauti. Na wimbo mmojawapo uliochezwa ulikuwa ni huu Tarzan Boy.
Jungle life, I'm far away from nowhere. On my own, like Tarzan boy. Hide and seek, I play alone, rushing across.
Safari inaendelea, tukafika maduka mawili. Alexander rafiki wa Mwanakwetu alishuka na kukatiza kwenda uwanja wa Taifa ambao sasa ni Benjamin Mkapa kupitia uchochoro wa maduka mawili. Mwanakwetu, Jamila Lilingani na Bernadeta Makwega waliendelea na safari hadi Temeke mwisho. Hapo tulipanda UDA la Temeke Kongowe na safari ikaendelea kuelekea kwetu Mbagala. Mwanakwetu na shangazi yake Bernadeta Makwega wakashuka Mbagala Mission, naye Jamila kuendelea na safari na kushuka kituo cha Kizuiani kuelekea kwao Mbagala kwa Mangaya. Msikilizaji wangu, kumbuka Mwanakwetu yu kitandani kwake hapa, haya anayakumbuka tu. Kumbuka yeye na shangazi yake sasa wanaelekea nyumbani kwao. Mwanakwetu njiani kalipiwa nauli tangu ile ya Mnazi Mmoja hadi Temeke na hii ya pili ya Temeke hadi Mbagala. Kibindoni Mwanakwetu anazo shilingi 2, manake mwanafunzi alikuwa analipa shilingi 1 kwa safari moja ya basi. Tulipofika njia ya kuingia Sabasaba Magengeni, tukakutana na kaka mmoja Mpogolo wa Mbagala anaitwa Gerard Chipangamunu. Chipangamunu ni jina la koo za Kipogolo likimaanisha mtu mahiri wa kutumia panga.
Huyu Chipangamunu akawa anaongea na shangazi yangu, wala haniogopi mimi MwAnA kWeTu. MwAnA kWeTu kando, na nadhani Gerald Chipangamunu alisoma pamoja na Bernadeta Makwega shule ya msingi Mbagala. Nikuume sikio tu msikilizaji wangu kuwa shangazi wa MwAnA kWeTu ni warembo mno. Msikilizaji wangu, nikuume sikio, shangazi wa MwAnA kWeTu ni warembo mno, japokuwa sasa wanazeeka, lakini wanazeeka na urembo wao.
Like Tarzan's boy, hide and seek, we play alone, rushing across the forest, monkey business on a sunny afternoon. Night to night, give me the order, give me the order, chase night. Give me the order, give me the order, night to night. Give me the order, give me the order.
Mazungumzo ya binti Makwega na Bini Chipangamunu yalikuwa marefu kidogo, lakini baadaye waliagana na MwAnA kWeTu na shangazi yake kuelekea nyumbani kwao. Tulipofika nyumbani, MwAnA kWeTu alifua shati lake na kulianika na baadaye kulipeleka kwa fundi huku likiwa haijakauka vizuri. Alipofika kwa fundi, babu mmoja, mzee mmoja jirani na msikiti, jirani na kina Makwega, akalishona na kurudi nyumbani. Na pesa yote hiyo akitoa Bernadeta Makwega, shangazi wa MwAnA kWeTu. Baada ya siku kadhaa, MwAnA kWeTu alikutana na Gerald Chipangamunu, akamuuliza vipi Bena ameondoka? MwAnA kWeTu akajibu kuwa siku ile ile jioni alirudi Msasani, huko ndipo anapokaa kwa shangazi mkubwa. Vijana wa Dar es Salaam wa kweli sana. Bini Chipangamunu akasema, shangazi yako akimaliza shule ninamwoa, tutacheza sangura kutoka nyumbani hadi kanisani. Lakini shangazi yako hanitaki. Lakini nakwambia tutacheza sangura tu. Unajua sisi ni Wapogoro, sisi ni ndogo. MwAnA kWeTu alikuwa anamfahamu vizuri Gerald Chipangamunu kwa kuwa walikuwa ni watumikiaji kanisa Katoliki la Mbagala, wale watumikiaji wakubwa, wale wanaoshika chetezo na ubani, huku hawataki kwenda seminari, hawataki kuwa mapadri. Huyu Gerald Chipangamunu alikuwa na dada yake mzao wa MwAnA kWeTu, alikuwa anaitwa Branka Chipangamunu. MwAnA kWeTu alipokwenda Tambaza, naye Branka Chipangamunu alikwenda Kisutu. MwAnA kWeTu baadaye akawa anamwambia Branka, mimi nataka tuunganishe udugu, tule wali na tucheze sangura kutoka nyumbani hadi parokiani. Kaka yako kashindwa kuunganisha udugu kwa shangazi yangu Beli. Sasa uwanja ni wangu kumaliza hilo ili tuwe ndugu kamili. Msikilizaji wangu, kama alivyoshindwa Gerald Chipangamunu, hivyo hivyo naye MwAnA kWeTu aligonga mwamba kwa binti Chipangamunu, ambapo kwa sasa naambiwa kuwa Blanka binti Chipangamunu ni muuguzi. Hivi sasa hawa wote wanaotajwa wengi wao ni wazee, huku Gerald Chipangamunu na Jamila Lilingani walishafariki siku nyingi, miili yao imelala kaburini. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Shabaha ya makala ya kwako msikilizaji wangu, nilitamani ufahamu zaidi juu ya wimbo wa Tarzan Boy wa Batumaro. Na shabaha ya pili kwako wewe msikilizaji wangu, najua umefahamu maisha ya vijana wa Kitanzania yalivyokuwa miaka ile ya 80, miaka ya 90. Shabaha ya tatu kwako wewe msikilizaji wangu, natambua umeburudika simulizi na maisha yanaendelea kusonga.
Jungle life, I'm far away from nowhere. On my own, like Tarzan boy. I don't see, I play alone, rushing across the forest, monkey business on a sunny afternoon. Jungle life, I'm living in the open. Native beat that carries on. Burning bright, I fight
Kwetu upo? Kumbuka tu tutacheza sangura nyumbani hadi kanisani. Shangazi wa MwAnA kWeTu warembo sana, lakini sasa wameshazeeka. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
You won't be so. Take a chance, leave everything behind you. Come